Kwenye jambo hili ndugu zangu, kwa kweli kama ni shule ya kujifunza kwamba mtu anapolalamika wewe unajifunza kitu gani? Ni kweli jambo hili la hifadhi halipo vizuri sana katika hali ya mazingira. Inawezekana hata haya yote tunayolalamika leo, wasababishaji wakati fulani ni sisi wenyewe kwa asilimia tu kubwa. Ni kweli watu wanafyeka mashamba, wanaingia kwenye hifadhi. Tatizo nini? Tatizo ni kwamba watu hawa elimu kwa kweli kwao ni ndogo sana juu ya uhifadhi. Lakini sisi tunasema kwa mfano sisi ambayo pengine tumefika kule, haya yanayozungumzwa ni kitu ambacho tumeona kwa macho kabisa. Hali sio nzuri sana huko tunakosema Ihefu, sio nzuri. Na sisi wenyewe tarehe 15 tulikuwa kule, lakini tumejifunza kwamba uhifadhi wa utanuzi wa hii Ruaha National Park kwa kweli bado umevamiwa sana, lakini umevamiwa inawezekana kulingana na elimu ya mazingira pia na watu wetu tulionao. Niseme tu kwa mfano, tulikuwa tunaishi na hii GN 28. Hii GN 28 ni ile hali ya kupuuzia kila wakati kwamba GN 28 imezungumzwa sasa kwa muda mrefu sana, lakini nadhani utekelezaji wa serikali kuwaweka wazi watu hawa bado walikuwa wanakwama, walikuwa hawaweki wazi sana, na ndio maana mpaka leo wapo, halafu hawajitambui. Na ndio maana mtu yeye anafyeka, anapoulizwa kwamba wewe upo ndani ya hifadhi hatambui, sababu serikali utafikiri ilikuwa inawafichama fichama hivi, inaenda inafanya inatengeneza hiyo mipaka kwa kutokuwashirikisha. Na ndio maana miaka 15 ni miaka mingi mpaka sasa hivi, lakini watu hawa wapo humu. Kuna watu wale watoa kule, kuna kata ambayo ilitolewa hii kata ya Msangaji, lakini tunajua kuna sehemu iliishia. Sasa sehemu iliyoishia tuliletewa wananchi, kwa kweli wananchi tuliletewa maoni, tutengeneze maoni, tukatengeneza maoni kwenye hayo. Sasa matokeo ya maoni hayakurudishwa tena kwa wananchi, isipokuwa kililetwa kitu kingine. Ile GN 28 haikuwekwa kabla ya maoni ya wananchi 2018. Inapokuja sasa kwamba wao wameweka huo mpaka wa GN 28 wakati maoni ya wananchi yalikuwa yanaonyesha yawe mkoje kwa wakati huo. Sasa leo serikali imekuja inatamka, sasa ndipo hapo watu wanapoona ni kitu cha ajabu, lakini bado walikuwa wanaishi na hiyo GN 28 kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo kifupi kwamba wahalifu ni watu kwa kweli ambao hawajawekwa wazi sana na serikali. Ukiangalia shamba la mnazi ambalo leo linazungumzwa limeishi kwa muda mrefu sasa, kwa tangia sidhani wao kwa kihistoria kwamba wana muda gani, lakini ile shamba kweli limekatwa wakati tayari GN 28 ipo. Sasa sisi tupo kuona kabisa kwamba serikali na wananchi ni mambo yale yale, kwamba wangekuwa wanawaweka wazi hata huku tusingekuwa tunafika. Sisi tumeenda kule hifadhi kwa ajili ya haya mambo yetu ambayo leo tunayazungumza, lakini tumeenda tumekuta kule vitu vya ajabu sana. Kwanza utafikiri sio hifadhi, kwa sababu shughuli za kibinadamu zinaendelea. Kwa hata serikali inapofika kulalamika na vitu kama hivi ni sahihi. Sisi kule tumefika asubuhi tu saa 3 risasi zinapigwa kule, yani unaamini kabisa kwamba sasa huo ndio uhalifu. Watu sasa wanachopiga kwa asubuhi ile, na maana ni wanyama. Unaona? Sisi tunapandisha kule juu kwenda kwenye eneo lile la tambiko, tunarudi huku, wenzetu leo waacha huku wanasema mmepishana na watu watatu wanavuka wanakwenda huku. Mimi nikarudi na wale watu nikawa naendelea tu kuwahoji, kwani jambo hili likoje? Kama mtu tunaweza sisi tuna na kundi lile lote tunapishana na watu wao wanavuka pale kwenye mawe pale. Kwa hiyo tukaona kuna sababu ya kufanya nini, ya kuzungumza nao wenzetu kwamba tuone hata hii serikali sasa, maana halisi ya Kufanya utanuzi wa hii hifadhi haionyeshi shughuli za kibinadamu zinaendelea mle ndani. Sisi kwa siku tu ile tumeokota baiskeli mbili, kwa maana shughuli zinaendelea mle ndani, pikipiki zinapita tu mle ndani. Kwa kweli hata mkituuliza kwamba kwa hali ile pale kwamba ule ni ndio uhifadhi, kwa kweli ile hali sio. Lakini tumekuja kwamba kuna sababu za msingi zinazosababishwa na vile vitu sana. Kuna vitu ambavyo vinaonyesha vinalalamikiwa, wakati fulani unaweza ukasema unabishia, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba watu wetu kwa kweli si waaminifu katika haya. Kwanza unaposema mifugo, kwa kweli ule sio uhifadhi. Mifugo imekuwa ndo wanyama sasa ambao tunawatunza kule. Lakini kama serikali imetambua hili na ikaja na elimu, hata sisi kwa mfano tunaposema sisi Wasangu tuliopo ndani ya nani wilaya ya Mbarali na wanambarali wenyewe tukielimishwa kwa jambo hili, najua tutaenda vizuri.